Na ndio maana mpaka leo wanawake hawajitambui na wao mavazi yao. Unawakuta ana kimini sketi kama kikia cha mbuzi. Na unamkuta mwanamke ana rangi chungu mzima, utafikiri kapata ajali kapigwa puti. Maana imekuwa balaa balaa balaa. Tuko wapi sasa? Alafu tunategemea kwamba tutakaa sawa. Lazima hivi sasa hivi watu wajirekebishe. Na ndio maana ukakuta haya mavazi kuwa hayavaliwi vizuri, makuta mpaka nguvu za kiume hivi sasa hivi kwa wanawake wanapovalia nguo ambazo hazifai, unakuta wanaume wengi sasa hivi nguvu za kiume hawana. Tunasema kabisa bwana, mtu jeki yake haifanyi kazi, kwa hivyo haiwezi kupandisha hata baskeli ile. Akiambiwa iweke baskeli apandishe hivi, haipandi, jeki yake haiko uzuri. Lakini wazee wa zamani walikuwa wakiinua hata ukiambiwa kuna gari linaloitwa Scania Hino, mzee wa zamani anainua kwichi kwichi kwichi, unakuta Hino anakwenda nalo mpaka watu wanauliza mkewe yule, naona yule bibi huyo, ndio hilo Hino lenyewe hilo. Sasa na mzee anakwenda nalo vizuri, jeki yake inafanya kazi kwa vizuri bwana, jeki yake inafanya kazi kwa vizuri. Leo kijana mdogo mateke mateke tu, anapigana mateke mateke tu, siku mbili ndoa zimekwisha. Tatizo nini? Kwa maana kwa kutokana na hali watu, mazingira, kuvaa hivi sasa hivi wanawake wanaachiwa wavae wanavyotaka, na wao kutoka nje wanatakiwa wanatoka sana, hawakai ndani wanawake, na sisi tukaona raha. Jamani, mwanamke kama atakuwa anakaa ndani muda mrefu, wewe ukiwa unamtafuta utaona raha bwana. Kabisa, na ndio utapoa mapema. Na kama mkeo ukija kila wakati ndio unapokuwa mkali nyumbani, subhanallah, jeki hiyo itakuwa haihitaji mafuta. Lakini leo unakuta watu wanatia mafuta jeki zao kutwa, nitilie supu, niweke mafuta yote anayotia jeki haipandi. Matatizo, wanasukumana wanaume kwenye hoteli za supu, supu ya tende, sijui nipe hichi nipe hichi, hakuna lolote linalokuwa mashaka matupu. Haya ni matamanio. Matamanio ndo alotupeleka hapo. Kwa hiyo mtu akianza kuona misuli tu, akianza kuona mengine tu, akianza kuona mambo mambo tu, kuna nguvu fulani maalumu zinampungukia mja yule, zinampungukia yule mwanaume kabisa, zampungukia na mwanamke, kuna mambo fulani anakosa. Kwa hiyo leo matamanio yamekuwa makubwa sana. Hebu angalia leo katika matamanio kuna mambo ambayo hivi sasa hivi yanafanywa. Si hayo tu, utasikia kuna matamasha. Matamasha yanaundwa ya kiajabu ajabu, watu waende wakakae utupu, watukane, wazungumze mambo yaliokuwa hayana maana, waseme mambo yaliokuwa hayatambulikani. Ukiuliza unaambiwa huu ndio utamaduni wa nchi hii. Yaani sisi utamaduni wetu kukaa vibaya, utamaduni wetu haya mambo machafu, halafu haya ndio utamaduni wetu. Leo ndo tumekuwa katika hali hiyo. Haya yote ni matamanio, watu wakaacha mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna mafanikio kama hatujarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafanikio hayapo. Leo unakuta miezi kama hii mitukufu, makafiri wamefanya njama, wameweka kombe la dunia, litakuja kuendelea sijui pengine mpaka Ramadhani. Sasa je, hawa watu wakoje ambao washazoea hali hii? Na kuna watu wanaona mpira ni jambo la kawaida. Tunasema bwana mpira, hata kama mimi unaniona ninasema ni mdogo, ukatafute shekhe wako, ukatafute mwalimu wako, tunasema mpira haramu kabisa kabisa. Tunamaliza kazi, tushachoka. Tudanganyane nini kwa matamanio? Mpira haramu, na vigezo vyote vya kwa mpira haramu vipo kabisa. Kwanza we nakwambia watizame wale ambao walikuwa kwenye mpira, wale ambao wenye kucheza, wenye kushughulikia mpira, hebu angalie kwanza, kweli wewe akili zao zipo vizuri? Akili zao zipo vizuri? Kwa sababu leo ili mtu aonekane ana akili labda afanye haya mambo ya dunia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuni ya uli albab, eh? Watakuni, niogopeni nyinyi ambao ulul albab, ambao watu wenye akili ya ndani. Sasa je, sisi tutamwogopa vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutamwogopa vipi wakati akili zetu tushaziharibu? Kuna watu wagonjwa kwa mpira, nitakupa vigezo. Maana leo watu wanashinda kwenye makombe ya mpira, wengine wanakimbia wake zao, washatuletea kesi. Mtu haendi kulala kwa mkewe, anasema leo bwana boli kali, inabidi leo niache zamu ya huku nikae huku, maana kwa mke wangu ule kule hakuna umeme, wala sijapeleka bado nini ile screen, sio hakuna screen.
Kwa hivyo wacha leo nilale huku nitizame game uzuri. Wakati kule game ilikuwa nzuri, mwanamke kashajipamba, game ilikuwa safi kuliko hiyo anayosema yeye. Tena ilikuwa ni zamu yake, alipoona kwamba leo ni zamu yangu, wacha nijifanyie vitu, mwanamke kafanya vitu vya kweli kweli. Jana dume linasema nakwenda tizama mpira. Yaani wewe mpira umeuacha huko. Mpira halali ungezunguka nao, kaingia nao kona, ukapiga goli. Una wasiwasi wa nini? Wala hakuna watu wa kukupigia kelele. Kumetulia, hakuna zogo na kusema kwamba wengine wanafurahia. Kimya, wanakufurahikia malaika na wala huwasikii, wanakuambia mzee hapo umeshinda kitu. Vipi? Maana malaika anasema na ungelitia jingine kwa kisigino hapo. Hapo ungefaidi kweli kweli. Lakini linakwenda jengine, ndo hali hiyo tunayosema. Basi mambo kama haya ni mambo ambayo yanatakiwa watu wayafatie sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fastabiqul khairat, fanyeni haraka kuyaendea mambo ya kheri, fanyeni haraka. Ni jambo ambalo lenye msukumo kabisa, tafuta msukumo wa kuiendea kheri. Aina ma takunu yati bikumullahu jamia, wapi mtakapokaa nyinyi nisije nikakukushanyeni nyote kwa pamoja. Katafute pahala mji wote mukae, wengine wagome aseme sisi hatuendi kwa Mungu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye kwa kila jambo yeye ni mweza. Sio mchezo bwana. Jambo lolote hilo ambalo wewe unahisi kwamba hapa tutafanya action Mwenyezi Mungu hawezi. Mwenyezi Mungu anajibu kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu kwa kila jambo yeye ni mweza. Sasa ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tuangalie bado matamanio. Tumesema mavazi, tumekamata suala zima la mavazi. Leo vijana hawataki kuvaa, na tushaambiwa chukueni mapambo yenu mnapokwenda msikitini, na ndio maana ukakuta hata pombe imekatazwa katika rai mbalimbali. Mwenyezi Mungu katumia rai na hikima mbalimbali, anamjua eti mwanadamu anatuelewa sisi. La takhrabu salata wa antum sukara, si ndio bwana? Msikurubie sala hali ya kuwa wa antum sukara, msikurubie sala hali ya kuwa nini? Mmelewa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala hali ya kuwa nyewe mmelewa. Pana hekima pale. Ina maana kila kipindi cha swala wewe hujalewa.